Katika Gumzo 47
Asante sana Mwashumbe na Mwakideu.
na Mwakideu. Naam.
Asanteni sana. Mimi naitwa Nathaniel Mong'are.
Ndio.
Mimi ndio Director of Communication pale UDA Party.
Ndio.
Nafurahisha ambazo Mwashumbe ananichekesha hapa.
Ndio.
Kama rais aingiane na ODM Linda Ground ama Linda Wananchi.
Ndio. Ndio.
Kwanza hiyo ni njia ingine simplified ya kuangalia hii siasa. Kama kuna mtu anaitwa political chess master wa siasa ya Kenya ni William Ruto.
Yes.
Hii maneno yote tumeiangalia. Hivi majuzi tulikuwa pale State House na tulikuwa na mkutano wa National Governing Council.
Yes.
Na National Governing Council ya chama ya UDA ilipatia rais idhini ya kuengage in a structured negotiation na chama cha ODM.
Ndio.
Kipi?
Chama cha ODM ni kimoja, tunakijua. Na hata kama kuna pale ndani mvurugano kidogo ile inaendelea pale kwa ile maneno ya Secretary General on the path of ODM, hiyo ni mambo yao ya ndani.
Yes.
Na sisi hatuangalia ati muungano wa ODM, ile coalition with ODM ati ndio tutupatia kura ya 2027. La. Sisi tuko na plan na tuna engage the grassroots directly with a mandate ya wananchi.
Unajua umesema kwamba ati ni mambo kidogo, hakuna mambo kidogo katika ODM.
Yeah.
Kwa hivi sasa ni kitumbua kimeingia mchanga, bwana Mong'are. Na ukija kuangalia katika section ya kina Sifuna wamekuonyesha jana Kitengela kwamba wao hawapo katika hii story ya kwamba ya UDA hawapo. Na hata yeye mwenyewe pia wamekuwa wakizungumza si mara moja mbili ama tatu ya kwamba sisi hatufanyi kazi na rais. Sasa sijui ni ODM gani ambao unazungumza kwa hivi sasa kwamba mnazungumza nayo ni Linda Ground.
Sa Emmanuel, kwanza ujue sisi re-election bid ya William Ruto haitegemei tu muungano wa ODM. Hiyo ni kitu ambayo nataka nieleze kwa wazi.
Okay. Ehe.
Saa hizi ukiangalia kwa sasa chama cha UDA tuko na uchaguzi wa chama katika polling center mwezi wa March tarehe 7 na 28 in 42 counties. Kwa nini tunafanya huo uchaguzi? Tunachagua wanachama 20 kama officials wa chama in 27,277,000 polling centers. Meaning UDA baada ya uchaguzi we will have 583,000 elected officials katika all polling centers. Hiyo ni the largest political architecture ambayo itashinda muungano wowote. Because ukiangalia jinsi ambavyo tunajipanga ni kwa sababu tuko na ile direct mandate we want to get from the grassroots polling center. Jambo cha pili, rais ameweza kufanya ile scorecard yake, amefanya delivery. Na kuna watu ambao watampigia kura kwa sababu ya yale mageuzi, the transformation ambayo imefanyika katika taifa la Kenya. Lakini kuja katika maneno ya siasa, kama ODM watakuja nusu, tutatafuta kura zingine from another vote basket, tutajazilia pale katika na rais ataingia.
Okay.
Na target yetu ni victory ya more than 3 million votes katika taifa, the next general election.
Because ukisema story na scorecard, kama kweli rais anajua hivyo na chama cha UDA angejishughulisha kutafuta miungano, lakini anatafuta miungano kwa sababu anajua siasa za hapa nchini Kenya, you cannot do it alone.
Yeah.
Ushaona, ni vitu ambavyo vipo, ushaona.
Yes.
Na ule muungano ambao kwa hivi sasa anatafuta kidogo, kuko na bugudha bugudha plus mtafaruku ziko tukusambaratika.
Yes. Yeah.
So does it mean kwamba hii bugudha ikiendelea, maybe tutaona kwamba UDA pia imeamua kutalakiana na ODM na kutafuta muungano kwengine?
Kwanza kabisa ukiangalia jinsi ambavyo Sifuna anafanya siasa yake na Oburu pale ndani ni kitu cha kufurahisha kwa sababu kuna generational shift katika ndani ya ODM. Ni kama vijana wamechoka, wamesema they also want a part of the leadership katika kile chama cha ODM. Lakini nikurudisha pale nyuma, wakati rais alifanya ile broad based government na hayati ambaye ni Raila Amolo Odinga, kulikuwa na zile commitments ambazo walikubaliana wakati walisaini ile MOU ya broad based government.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mojawapo ni kwamba lazima tulete eneo zote za Kenya into what we call inclusivity katika uongozi wa Kenya na economic inclusivity.
Ndio.
Ni hiyo ni ile maagano ambayo rais alikubaliana na Raila Amolo Odinga, ndio tunafuatilia implementation of that.
Ndio. Ambayo Sifuna anasema kwamba haijatimizwa na mwezi mmoja. Imesalia muda gani?
Sifuna ni yule mnafiki wa kisiasa.
Anasema imesalia muda mchache.
Ukiangalia
I think less than a month now.
kuna ile the Cointen agenda, una ile kamati wanaendelea kukusanya maoni, saizi wako katika public sensitization.
Ile 10 point agenda.
It is headed by Agnes Zani, who is a member of ODM. Lakini unajua, of course, hata kama ni mwezi mmoja imebaki, always the president can extend the term ya ile Cointen committee. Lakini nikurudishe, ukiangalia ile agenda ambayo yenye to design na watu wa ODM, haikuwa ati ni agenda ambayo ni ile ya kisiasa peke yake.
Ndio.
Kulikuwa na zile points ambazo zinatekelezwa na nilikuwa ni joint implementation between the nominees wa ODM na UDA. Na inaendelea, hiyo kamati inaendelea. In fact, UDA sisi ndio tunawapatia ile a lot of financial support katika implementation ile plan yake. Kama Sifuna anakataa maneno ya ile broad-based.
What has been implemented so far?
So many things have been implemented katika ile plan.
Because Sifuna anasema hakuna hata kitu kimoja kimekuwa implemented.
Mention them, mention them.
So kuna zile ambazo ziko ongoing, na one of it ni ile implementation of the NADCO report. Ukiangalia kama zile inclusivity katika governance, some of the members wa ODM wameweza kujumuishwa katika serikali.
Ndio, true.
Kuna zile sectors za serikali ambazo wameweza kupatiwa. Kwa mfano, kuna sekta kama ya energy, waziri wa energy Opiyo Wandayi, waziri wa finance, waziri wa cooperatives MSME ule Oparanya, kuna waziri wa blue economy and mining Joho.
Mining.
Wameweza kujumuishwa katika government of the country.
Okay.
Na maanisha ODM wana control certain sectors kupitia policy decisions. Kama hawawezi wakasaidia zile eneo zao ambazo rais hakupata kura, then itakuwa ni issue ya wale nominees wa ODM ambao wako katika serikali.
Okay.
Naam.
La pili ambalo labda limetimizwa.
La pili ni maneno ya economic implementation of the agenda. Kulikuwa na yale maono, ile the vision ya Raila Amolo Odinga na William Ruto. And one of it was katika manifesto ya Azimio, kulikuwa na agenda ya kufanya affordable housing katika manifesto ya Azimio. In fact, wao walikuwa wameweka mpaka specific, wakasema watakuwa wanakata 3% ya mishahara. Sisi katika manifesto ya the plan ya Kenya Kwanza hatukuwa tumeweka specific.
Yes.
Tulikuja kuweka specific baada ya ile sheria ya affordable housing kuwekwa, which is 1.5%. So Raila Amolo Odinga and William Ruto walikuwa na common vision kwamba lazima tuweze kufanya affordable housing katika wananchi wadogo.
Hiyo lakini ilianza before that agreement.
Na hiyo na hiyo agreement, ukiangalia broad based BBG MOU, hiyo MOU ilikuwa inasema kwamba implementation ya ile plan ya kusaidia wananchi kama mojawapo ni ile affordable housing. Hiyo ilikuwa very specific katika NADCO report. Ukiangalia jambo lingine katika NADCO report which the Content Committee is implementing is the issue of bringing unemployment and addressing unemployment katika vijana. Na umeona hiyo mpango inaendelea katika policy intervention ya serikali. Mojawapo ni Nyota, unaangalia pale. Mojawapo ni zile jobs ambazo zinacreatiwa kupitia different programs za serikali kama the infrastructure program ambazo zinaendelea, na hizo ilikuwa ni vision that was a common vision between Raila Odinga na William Ruto walipotia ule mkataba. So kuna ingine mapendekezo ambayo yanaletwa na ile committee. Kwa mfano, committee ina address issues za reforms katika sheria, na kutakuwa na mapendekezo kama for example ya kubadilisha sheria tofauti tofauti, election laws, constitutional amendment bills ziko katika ile NADCO report. Wataleta mapendekezo, tuangalie ni vitu gani ambazo tunaweza kutekeleza kupitia bunge na other organs of the government.
All right.
Okay, msikilizaji, 27 minutes imekatika tangu ifike mida ya saa 2 kamili. Kumintroduce tena Nathaniel Mong'are, yeye ni Director Communication UDA Party. Namngojea ingie katika studio pale Joakim Simiyu ambao ni Secretary General Safina Party. Maanake kwa hivi sasa kipenga kimeanza rasmi cha campaign za 2027.
Naam.
It is clear the campaigns are there, left, right and center. Masuala ni mengi hata katika UDA kwa hivi sasa, maybe kando na mchanganyiko pale katika ODM, pia kuna mchanganyiko pia katika swala zima la Deputy President, kiti cha Deputy President. Je, kitasalia Central ama tukifika 2027 mambo yatabadilika? Je, running mate wa Mheshimiwa Daktari William Ruto atasalia kuwa Profesa Kithure Kindiki ama mambo yatabadilika?
Manake unajua kinara wa ODM alisema kwamba alikuwa misquoted. Akasema kwamba watu ni misquote kwamba ati sisi hatuna haja na kiti cha Deputy President.
Deputy President.
Akasema hicho ndo tunataka zaidi kama ODM. Hicho ndo kiti ambacho wanataka zaidi kama ODM. Mbona unaniangalia Bwana Mong'are kama ambaye nimemnukuu vibaya?
Ni maneno yake, si maneno yetu.
Na uko sawa?
Nafikiri niko sawa.
Umenukuu umenukuu.
Nimenukuu vyema, sio? So itakuwaje upande wa UDA kwa mfano running mate atatoka kule kule kwa UDA ama mtasikiza mambo ya Oburu Odinga mpatie nafasi ya ODM katika nafasi ya running mate 2027?
Unajua, ukiangalia katiba ya Kenya inasema kwa mgombea wa kiti cha urais Ndiye atakuwa na nafasi ya kuteua ambaye atakuwa running mate wake.
Kweli.
Okay.
Hiyo ni prerogative ya presidential candidate.
Ndio.
So kwa sisi kama UDA, we are very organized.
Ndio.
Tunajua candidate wetu ni nani katika uchaguzi ambao unakuja. Candidate wetu ni Rais William Ruto. Na Rais William Ruto atakuwa na nafasi ya kuteua ule ambaye anahisi atakuwa running mate wake kwa hii uchaguzi ambao unakuja.
Okay.
Na nikueleze, katika UDA sisi tunajua kwamba saizi ule Kithure Kindiki professor ndio deputy president.
Ndio. Ndio.
Rais akimteua tena pale mbele, na ninaona dalili kwamba rais anapendelea ile kazi.
Ndio.
Nyinyi muona profesa ambavyo anasaidia rais. Kulikuwa na ule naibu mwingine kitambo hako anaelewa kazi. Lakini ule huu naibu ambaye ako sasa anaelewa kazi yake. Na sioni kama kuna shida rais akimteua tena. Na tutakuwa na mkutano wa NDC. Rais akishamteua Profesa Kindiki ataleta ile pendekezo katika NDC, najua wataafahamu. Juzi uliona Kindiki pale State House wakati tulikuwa na mkutano wa UDA Aspirants Forum. Kindiki alieleza scorecard ya serikali kutoka kwa kichwa. Sijui kama ule rais mwingine wa zamani, ule deputy president wa zamani, kama angekuwa na uwezo wa to articulate government policy kama jinsi ambavyo Professor Kindiki ana articulate.
Unajua in game of politics it's about numbers.
I know.
Ushaona, it's about numbers.
Naam.
Na kwa hivi sasa I'm very sure pale mkiwa mnaketi pia mnaangalia the numbers.
Yes.
You are trying to weigh. Upande huu mnapata pressure kutoka kwa ODM. The only thing we want is deputy president seat. Running mate.
Sasa wacha
Upande huu mwingine pia Deputy President Mheshimiwa Kithure Kindiki pia ameanza kusema pia there's no I'm going. Na hii seat haitoki pia Mlima Kenya. Hii seat itakuwa inabakia Mlima Kenya. So ukiplay the game of numbers, mkimpokonya hiki kiti, namba zenu za Central zitakuwa namna gani? Na mkiwanyima ODM pia running mate pia kutakuwa kuko namna gani between the relationship between UDA and ODM?
Ukiangalia upande wa Central kama ni game of numbers. Juzi tulikuwa na hizi by election ndogo.
Ndio.
Kulikuwa na by election pale Mbeere North na tuko na by election zingine za viti viwili.
Ambayo ilikuwa very competitive.
Very competitive.
Very competitive.
Ukitaka kujua watu wa Mlima Kenya wako na serikali ya William Ruto na UDA, angalia ripoti ya by election.
Ndio.
Tulishinda ule uchaguzi wa Mbeere na tukashinda viti zingine za parliamentary seats kama zile Malava na zingine. Ukitaka kujua popularity ya serikali, unaangalianga kama US wanafanya midterms. Midterms, kama serikali iko very unpopular, huwa inapoteza midterms. Hii by election ya juzi ilikuwa ni kama midterm ya UDA. Ile midterm report. Na uliona ambao wananchi wa Mlima Kenya walisema. So kama ni the game of numbers, Mlima Kenya bado iko solidly intact behind William Ruto.
Solid, lakini ushindi ulikuwa sio ushindi mkubwa ule.
Solid. Hata kama si ushindi mkubwa, kwa game ya siasa
No, ulikuwa ni
Naam.
hakuna number 2. Hakuna number 2. Na ukiangalia hata kama
Lakini inamaanisha kuna wapiga kura wengi ambao walijiunga na kile chama kingine, sio?
lakini ukumbuke pia Alex, mwaka wa 2022 kulikuwa na Raila na alipata kura milioni 1 Mount Kenya, na William akapata kura milioni 3 kwa zile ambazo zilipigwa.
Naam. Ndio.
So even if we take a majority ya Mount Kenya votes, then we are still solid behind.
Ngoja nikuulize.
Nikikuja kwa ile maneno ya ODM kutaka kiti ya deputy president.
Ndio.
Kama ni ODM, unajua wakati wa negotiation, wakati wa coalition talks, kuna ile give and take.
Ndio.
Wakati tutakuwa tuna negotiate zile viti, kutakuwa na zile zenye sisi tutapatiana na kuna zile zenye sisi tutapoteza. It is a give and take game in coalition talks. So tukianza zile negotiation, kutakuwa na committee ambayo itaunda zile formulas za kuweza kunegotiate zile give and take positions. And it is not about give and take only on position. Ni give and take on even development projects. Nikirudi kwa hii ya deputy president, Oburu anasema ana shida na Professor Kindiki.
Ndio.
Mara tena anakuja huko Mombasa anasema anataka hiyo kiti.
Ndio.
Kwa politics hiyo ndio inaitwa negation of negation.
Ndio mimi nakuuliza aje Mong'are kwa hivi sasa kabla uendelee, kabla uendelee.
Naam. Naam.
Unajua when you come to a coalition it is a 50-50.
Yes.
Maybe it can be a 50-50.
Not necessarily.
Because kuja kuangalia the votes that hayati alipata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na president pia zikuachana mbali. So very sure maybe the ODM watataka kwamba maybe it's a 50-50 thing katika coalition. Is it possible mwenyewe ukiangalia, is it possible kama mko katika coalition uretain kiti cha president na uretain kiti cha deputy president? Is it possible?
Ukiangalia, it is very possible. Ukiangalia kwa maoni yangu, kwa sababu mimi nimeparticipate in many coalition building processes.
Okay.
Hii ya 2022 na ile ya NASA. Ukiangalia hizi coalition building processes, huwa kunakuwa na formula inakuja. Hiyo formula inasema tuko na presidency. The presidency iko na viti viwili. Kuna president na kuna deputy president. Na kwa sasa tumeongeza ile ofisi ya prime cabinet secretary. Then kuna zile nyadhifa za uongozi za serikali. So during negotiation tunaweza kuja kuleta formula inaitwa we divide the government into sectors. Kuna economic sectors, kuna social services sector, Kuna governance sector na hata kuna zile sector ya devolution. And then tunaweka zile ministries zinaingia katika different sectors. So kama one of the coalition partners atapata coordination ya economic sector, mwingine achukue ile coordination ya governance sector or social services sector. Kuna viti ama nyadhifa zingine katika serikali ziko na uzito pia kulingana na ile ofisi ya deputy president.
Unajua sectors, ile tunazungumza kuhusiana na sectors, hiyo tunazungumza katika viti vya ma CSS, ma PS na kadhalika.
Yes, na vingine, yeah.
Sasa tunakwenda pale katika presidency.
Hapo ndo kila kitu.
Hapo ndo kila kitu katika presidency.
Kila kitu.
Yeye ndo kusema rais.
We are talking about the president and the deputy president.
President.
Ushaona?
Yeah.
Inaanzia hapo kwanza. Ushaona, because sisi tumeingia katika coalition. Ndio mimi nakuuliza tena kwa mara nyingine. Do you think it's possible tuko katika coalition UDA and ODM, so UDA na ODM, ODM wakubali kwamba UDA mretain presidency, wabakie na ma CSS?
It is very possible kwa sababu in a coalition talk it is about give and take. Na hii give and take kwa sasa sisi UDA, it is very possible.
So you think they'll ODM wata agree? You think ODM wata agree?
ODM, kama ODM watakosa kiti ya deputy president jinsi ambavyo wanataka, wanaweza kuchukua nyadhifa nyingine kubwa zaidi katika sekta ya serikali.
Ambayo ni gani?
Kuna nyadhifa mingi.
Nipatie mfano gani?
Kwa sababu naweza kupa, sitaki kuzungumzia specifics. Nataka nizungumzie the principles. The principle ni kwamba kama mlikuwa mnatamani deputy president na mumekosa, tunaweza sema sasa sisi tutawaachia kiti ya finance na interior kwa mfano, mchukue zile viti kubwa ambazo pia zita equalize.
Ambayo mnaweza kubadilisha wakati wowote ule kama rais.
Unajua wakati
Unajua rais anaweza kubadilisha wakati wowote ule.
Rais ako na power ya kubadilisha na kureshuffle government na including rais ako na powers kama anataka kufanya kazi na deputy wake ama hapana. Kwa sababu the deputy president is a principal assistant wa president. Meaning president ana delegate duties. Hata ODM sasa hiyo for example wakisucceed kuchukua hiyo deputy president, it is the prerogative of the president to assign his deputy duties.
Okay.
Unakumbuka wakati wa Uhuru, Uhuru alikuja akafanya akarender the office during the second term of William Ruto almost powerless kwa sababu alikuwa mtakii mema pale mbele. Niona na William Ruto yeye akajikaza kisiasa pale mpaka akapata. So kwa siasa wakati tumesaini ule mkataba, huo mkataba ndio utakuwa unafuatiliwa mpaka mwisho. And the way I know William Ruto, William Ruto is a man of his word.
Mong'are, unavyoongea naona kama ambayo unasema kwamba hichi kiti cha deputy president kitasalia kwa Kindiki.
It is not, It is not as UDA, this seat of deputy president is not up for negotiation.
Nikikusikia.
It is a member of UDA who will get that seat.
Wow, finally amesema communications director.
A member of UDA.
It is a member of UDA who get that seat.
It is not up for negotiation.
Na mimi nikiangalia Professor Kithure Kindiki, ninaona huyo jamaa anaelewa kazi.
Ndio. All right.
Ukiangalia the way members of UDA have fallen in love with Professor Kithure Kindiki, sione kama Kithure
So now the question.
So Kwa ufupi, you're telling the ODM they should forget about the deputy president seat.
Kindiki atatolewa pale. Okay, unajua kwa siasa ukiwezi mwambia ati forget about it because wakati tunakuja kwa mazungumzo,
Because ukisema kwamba kitabakia katika UDA, kwa ufupi unaambia ODM ambao wanakimezea mate kwamba forget about the deputy president seat.
Wacha nikupatie another mfano mwingine why I said give and take. Unakumbuka ile mkataba wa Kenya Kwanza? Kulikuwa na kipengee pale ndani nasema eneo ya Western Kenya watapata 1000 kilometers of tarmac.
Ndio.
Ikakuwa part of the coalition talk. Kama ODM watakosa kiti ya deputy president, na mi naona hiyo kiti ni kama it's not up for grabs wenye nimewaeleza. They can get equally another good deal, give and take. It's called a pizza strategy. Unajua pizza strategy, wakati mnagawana pizza mkiwa pale na marafiki, kuna ule mwenye atapata two pies, mwingine atapata pie moja, mwingine atapata nusu. Hiyo inakuwa win-win formula. ODM wanaweza kuja waseme tumekosa kiti ya deputy president, tunataka katika development ya their electoral areas, zile strongholds zao, wafanyiwe maendeleo extra katika ile in good faith, principle of good faith. Kama tunataka kutarmac 28,000 kilometers of road katika taifa la Kenya, ODM can negotiate more in the spirit of give and take, wapate more development in their strongholds. Na hiyo itakuwa more important kusaidia wananchi wa zile strongholds zao kushinda kiti ya deputy president.
Kumalizia pale Mong'are, kuna swala ambalo umetaja pale awali kwamba kama UDA mmejipanga vilivyo na kwamba hamuhitaji sana chama cha ODM ili kuweza kuchukua mamlaka 2027. Is that true?
Naam. Wacha nikueleze. Kuna Robert,
Yani wawe ama wasiwe.
Sisi tutaendelea na siasa yetu. Robert Uasin Gishu ameweza kusema kwamba rais alifanya makosa kuzungumza na watu wa ODM. La, na tofautiana naye.
Ndio.
Mazungumzo yetu na chama cha ODM ni kuleta inclusivity katika governance na siasa za Kenya na inclusivity ya development katika all regions, kwa sababu ile agreement rais alikuwa nayo na rais Raila Amolo Odinga ilikuwa ni kuweza kwa ile makumbusho. Kuona projects mingi kama ile Talanta Stadium, rais alikubali irenamiwe to Raila Amolo Odinga International Talanta Stadium. It is to honor the legacy of Raila Amolo Odinga. Ile legacy lazima we protect it because huyu alikuwa statesman wa taifa la Kenya. So kuengage ODM, it is in good faith. Lakini sisi kama UDA, our strategy ni kuweka watu katika kila kituo taifa la Kenya. 27,277 polling centers. Tutakuwa na watu 20 na uchaguzi inafanyika March tarehe 7 na March 28. Na tumeweza kupatiana ujumbe to all our people. We are organizing your grassroots election, the largest political architecture katika taifa la Kenya, na tunafanya electronically. Hakuna chama ambaye imeattempt kufanya uchaguzi katika polling center, hata ODM yenyewe. Jambo la pili, Robert amesema kitu ambayo ningependa kujibu kwamba sisi tutaenda kufield candidates katika eneo zote la taifa la Kenya, all electoral zones. Katika muungano wetu sisi tumeweza kusema there is no zoning. UDA, we are fielding seats in all electoral zones. Na hiyo ndio ina encourage multi-party democracy katika taifa la Kenya, kwa sababu UDA is the most single largest political party katika taifa la Kenya. As a single party, we have more than 133 members of parliament.
So does it mean
Single party, we have about 900 MCAs elected out of 1450 as a party.
All right.
So ukiangalia our strategy in terms of the political organization ya UDA, sisi tunajipanga vilivyo na tuna invest. Tuna invest a lot of Kitengela niliona.
Mong'are, uliona Kitengela jana?
Wewe kama kijana unaona namna gani?
Mimi kwanza nafurahia ile msisimiko, the spirit of Raila Odinga. Naona inaishi katika Sifuna.
All right.
Pale katika Sifuna.
All right.
Na hiyo inakuwa encouraged sana.
All right.
Unajua siasa za ODM, sisi kama UDA hatuingilii siasa za ODM.
Ndio. Ndio.
Wacha ODM wafanye mambo yao pale ndani. Na what Sifuna is doing right now, nilisema hapo awali, kuna generational shift katika uongozi wa ODM. ODM lazima waweze kukua inclusive katika ile maneno yao ya chama.
All right.
Wasipokuwa inclusive katika ile internal party democracy, naona sasa ODM haitakuwa vizuri.
Okay.
Na wakati Raila alikuwa anazikwa kwa matanga yake, viongozi wote wa ODM kutoka Sifuna, Oburu Odinga na wengine wote walisema kwamba they will be the last people kuua chama cha baba. Na kama sasa walikuwa wamepatiana hiyo commitment katika matanga ya baba, itakuwa ni huzuni kubwa that wao Sifuna ama Oburu ama wengine watakuwa watu wa kwanza kumaliza na kuua chama cha baba.
I get your point.
Asante sana.
Tear gas ilikuwa ni lazima jana Kitengela?
Unajua hii maneno ya tear gas, sisi serikali, na ukiangalia nataka nisisitize tena, the National Police Service iko independent kufanya maamuzi yao.
Yes.
Ukiangalia the National Police Service, rais aliwapatia independence ya finances. Si kama wakati wa Uhuru walikuwa wanaomba pesa kutoka ofisi ya rais. Saizi the National Police Service and the Inspector General wanaweza kufanya mambo yao, independent operational decisions. Sisi hatutaingilia pale.
Okay, so
Kwa sababu kwa maneno ya tear gas ilikuwa pale, mimi sielewi. Kama ni polisi walikuwa wameona kitu ama ni nini imefanyika pale, hiyo ni swali ambayo tunafaa tuulize hata sisi wenyewe kama UDA tunafaa tuulize Inspector General Police, why was there was a tear gas?
Manake mtu anajiuliza katika mikutano ambayo maybe kidogo anapinga serikali kuna tear gas, lakini wakati maybe serikali wako na mikutano yao katika sehemu mbalimbali,
Hakuna.
Kama Tononoka hakukuwa na tear gas.
Tononoka hakuwa na tear gas. Mheshimiwa Kindiki pia alikuwa pia upande wa Meru pia kukuwa na tear gas.
Kitengela kukawa na tear gas.
Why tear gas Kitengela?
Kwanza it is not the policy of the government ama UDA kuweza kutia gas mikutano ya kisiasa. Sisi hatuko kwa hapo. Sisi kama UDA, we are here to persuade people kutumia ile superior logic. Hiyo ndio maana niko katika hii studio kuweza kueleza watu agenda yetu.
Okay.
So tear gas si policy yetu. Unajua ukiangalia Kitengela pale, unajua Kitengela ni town ambayo iko na mambo mingi sana. Sijui kama mmepitia pale Kitengela. Kitengela iko na watu wengi sana. Saa zingine vurugu inaweza tokea pale, ile msongamano ya watu, hiyo ni kawaida. Lakini maneno ya tear gas lazima tuulize Inspector General Police nini ilifanyika pale. Na ningefurahia sana kudebate ule huyu ndugu yangu Joakim.
Asante sana. Thank you.
Lakini juzi hajafika, unajua hata mimi imebidi nimechukua pikipiki. Kumekuwa na traffic jam kubwa sana kutoka all the way pale Family Afya huko Windsor mpaka hapa.
Naam.
I wish ningeweza kudebate. Unajua wale ndio walikuwa wale wa former deep state, chama ile ambayo inataka kuja kupora tenda za serikali.